Maswali.
Mheshimiwa Bunge, maswali. Tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa aulize swali lake.
Swali la mbunge wa Tarime linauliza hivi: ni lini kata ya Kwihancha itapata kituo cha afya na ni lini huduma za afya zitaimarishwa katika hospitali ya Nyamwaga? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD na maabara katika kituo cha afya. Fedha hiyo itapelekwa kabla tarehe 30 Juni 2022. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo hicho. Mheshimiwa Spika, huduma za afya katika hospitali ya Nyamwaga zinaendelea kuimarika ambapo serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa hospitali hiyo. Ujenzi wa wodi mbili za wanaume na wanawake umekamilika na ujenzi wa majengo ya maabara, wodi ya watoto na jengo la kuhifadhia dawa upo katika hatua za umaliziaji. Aidha, huduma zinaendelea kutolewa ikiwemo huduma za uzazi na upasuaji. Asante.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza pamoja na majibu maswali ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Swali la kwanza Mheshimiwa Spika ni kwamba wakati wa bajeti tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu kwenye kamati ya TAMISEMI waliahidi wataalamu kwamba watapeleka fedha hizi tarehe 30 mwezi wa 3. Leo tunapozungumza anazungumza tarehe 30 mwezi wa 6, maana yake miezi mitatu baadaye. Kama hii kauli ya mwanzo ile kamati ya fedha, fedha ijaenda mpaka tunapozungumza leo Mheshimiwa Spika. Tarehe 30 mwezi wa 6 fedha itaenda kweli?
Swali Mheshimiwa Mwita.
Swali la kwanza, fedha hiyo inaenda lini ili kwanza ijenge kituo cha afya pale? Swali la pili, hapo hospitali ya Nyamwaga ilikuwa ni zahanati kwa kituo cha afya. Sasa hivi ni hospitali ya wilaya ya halmashauri mpya. Mheshimiwa Spika, hakuna mgao wa dawa pale, lakini hizi huduma ninazozungumza, wodi ya kina mama haijakamilika, wodi ya watoto haijakamilika, wodi ya wanaume haijakamilika, pharmacy haijakamilika. Fedha Mheshimiwa Spika ipo milioni 78 kwenye mgodi wa North Mara. Mheshimiwa Waziri wa Madini aliagiza kwamba ndani ya siku 14 fedha iende, haijaenda. Waziri wa TAMISEMI aliagiza fedha haijaenda.
Mheshimiwa Mwita Waitara, ngoja.
Naomba niulize,
Jibu la msingi la waziri, wewe kwa hilo swali lako la pili unalotaka kuuliza ni kwamba hili jibu lake la msingi sio, halitoi uhalisia wa kilichoko huko, ndio unachojaribu kusema. Simama.
ni kweli Mheshimiwa Spika
Kwa hiyo hakuna hizo wodi mbili zilizokamilika.
hazijakamilika?
Basi hilo swali lako la kwanza nitampa nafasi Mheshimiwa Waziri alijibu swali lako la nyongeza la kwanza. Hilo la pili unalosema hayo majibu hayako halisi, Mheshimiwa Naibu Waziri atakapomaliza kujibu maswali hapa nitampa nafasi aende akalifuatilia niletee mimi majibu hapa.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tupe majibu ya hilo swali lake la nyongeza la kwanza, alafu swali lake la nyongeza la pili utaniletea mimi majibu hapa, kwa sababu anasema jibu la msingi limesema kuna wodi ya wanawake na wanaume, na yeye anasema kule hakuna hayo mawodi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba halmashauri ya Tarime Vijijini walitakiwa kupeleka milioni 100 katika kata hii kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya tarehe 30 Machi, na jana nimewasiliana na mkurugenzi na katibu tawala wa mkoa na watapeleka ndani ya mwezi huu kwa sababu walikuwa hawajapata makusanyo ya kutosha kupeleka fedha hiyo kwa mujibu wa vipaumbele ambavyo vilikuwa vimewekwa. Asante Mheshimiwa Spika.